Kwamba ni huzuni kubwa, ni huzuni kubwa kwa nchi ya Kenya. Tumepoteza General Chief of Defense Forces Francis Omondi Ogolla, a four-star general, a military scientist and an Air Force expert who is well known in the US for his military science and Air Force expatriate. In the UK, he is known for that. He trained in France, a very resourceful person, the only type in East and Central Africa. It is very sad that we could lose such a person in an accident that cannot be explained. Generals do not die like that. Generals have never died like that. Hii Kenya tumekuwa na mageneral akina Mulinge, akina Muhammad Muhammad, akina Mwatate, akina Kianga, akina Karangi, akina Robert Kibochi. Hao watu wote bado wako hai. Ni Mulinge tu ambaye aliaga dunia kifo natural ya uzee baada ya kustaafu. Hakuna general hata mmoja tumewahi poteza, even in the battlefields. Akina Mulinge walikuwa wanaongoza Kenyan forces kule Sierra Leone, kule Liberia. A general cannot even die in the battlefield. A general cannot die even in the battlefield. A general is never shot dead. A general. But it is very sad in Kenya that we can lose a general, a four-star general, in a very reckless and careless manner, in a manner that exposes our artillery and our equipments that they are not up to date, they are not modern.
Carelessly. Man.
General mzima anasafiri kwa ndege na US ilitumika mwaka wa 1945 wakati US ilikuwa inapigana na Vietnam. US wakawa wanatafuta mahali pa kutupa hiyo scrap, wakakuja wakatupa hapa Kenya, ndio general wetu anatumia. It is very shameful, very very shameful for this country that we can lose a whole general, a four-star general, in such a reckless and careless and stupid manner. It is very much shameful. We have to bow down our heads. Lazima tuinamishe vichwa zetu katika ile hali ya fedheha. We have to bow our heads in shame for what has happened to this country. To lose. If we can lose a general like that, a four-star general, then we can also lose our president, the commander-in-chief, in such a manner. It is very shameful for this country. Very, very shameful. And this accident that has taken away our general is very painful to Kenyans. And we are asking ourselves, what have we not sacrificed? What have we not sacrificed so that we could lose a whole general, a promising person who has left his family, he has left his children as orphans? General anasafiri namna gani kwenda kule kwa battlefield za bandits na ndege kama hiyo? Na huyu general anasafiri namna gani with the juniors, people who are not even next to him in rank?
With the junior
General mbona hakukuwa na army commander kwa hiyo ndege? Mbona hakukuwa na navy commander, watu ambao wanamfuata next in rank? Mbona hakukuwa na air force commander, wale ambao wanamfuata next in rank? Mbona anakuwa na watu junior, photographer wa military, sergeant, sijui nani? How can we handle a general In this country like that. Mtu ambaye anasimamia jeshi ya Kenya, Chief of the Defense Forces of Kenya. Hata ukienda kule US, hata France, hata wapi, they cannot handle their general like that. General anaenda kuinspect namna gani mambo ya kujenga shule?
Then education minister.
Yeye ni education CS. Amepewa, president amempatia kazi ya kwenda kuinspect mambo ya kujenga shule.
When did that begin in Kenya?
That is very shameful. Na hii sio ndege ya kwanza kuanguka. Kuna ndege zimekuwa zikianguka hapa Kenya. Saitoti alikufa kwa ndege, na kuna ndege zingine zinaendelea kuanguka.
Ahmed Khalif, Ahmed Khalif.
Kina Ahmed Khalif walikufa kwa ndege na wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya corruption in this country. Wakati pesa inakuwa allocated ya kununua ndege za KDF, watu wanaenda kununua scrap,
Na madaktari
wanaenda kununua scrap kule US ambazo zilitumika miaka ya 1945 kwa vita ya US na Vietnam. Na hiyo corruption ndio inatuletea hii gharama ya kupoteza maisha,
wanagoma, hatuna pesa.
Na madaktari wanagoma, hatuna pesa. Hii corruption ya watu kwenda kununua scrap, kuletea KDF scrap za ndege, ndio inatugharimu hizi vitu zote. Sasa tumepoteza general mzima. Saa hizi Wakenya wako na maswali, Wakenya wanauliza maswali kuhusu kifo ya
Ogolla.
Ogolla, na sio Ogolla peke yake, na other military personnel ambao walikuwa na yeye.
Including Brigadier Hussein.
Hatusemi ameuawa, but tunauliza maswali, we are asking questions. Hata kama ni ajali, kama Chief of Defense Forces anaweza kufa hivyo, how safe is our president, who is the commander in chief? How safe is our president if the Chief of the Defense Forces can die in a reckless and careless accident like that? How safe is the commander in chief of the Kenya Defense Forces?
In chief
How safe is the commander? Tutauliza maswali, but we know one day, one day, siku moja, the wind will blow the anus of the chicken. One day, the wind will blow the anus of the chicken and we shall see the anus of the chicken one day. Asanteni.